Kwa majina ni Lawi Kipchumba Talam, Majority Leader Baringo County Assembly. Kwanza ningependa kuungana na wenzangu kusema ya kwamba hii mambo ya kutoa watu Mau ni mambo ya unyama na ni mambo ya kinyume cha sheria. Ningependa kuuliza sana Tobiko, ile serikali ilipeana title deeds, ilikuwa ni serikali ama haikuwa serikali? Ile pesa imetumika kujenga haya mashule ilikuwa inatoka kwa serikali ama ilikuwa inatoka wapi? So tuheshimu ile kitu ilifanywa na serikali lingine. Kama ni serikali ya Moi ilipeana hiyo title deed, iheshimiwe. Na kama ni mambo ya kurevoke ma title deed, Rais Uhuru Kenyatta, kama ni mambo ya kurevoke ma title deed, tu revoke yote kuanzia tupate independence, ndio tuanze kupeana title deed kwa Kenya afresh. Mambo ya kudanganyana hapa na kupita pita kando, we know that hii mambo ya handshake kumbe haikuwa mambo ya kuleta amani, ilikuwa mambo ya kurevenge against the community. It is now very clear. Tukiona ma MCAs wakipigwa, hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna kabila ambayo inatargetiwa. Mimi naomba askari kwa unyenyekevu sana. Tunajua kweli nyinyi watu wa kuenforce, lakini vile mnajaribu kuwapiga ma MCAs, mnapiga viongozi. Ile watu ukiwa Mau msituni huko uking'ang'ana, bibi yako ama watoto wakipata shida wanaenda kumpata. Respect leaders.
Hii serikali ni serikali yetu sisi wote. Tuliunga mkono serikali hii kikamilifu. Sisi ni wajumbe ya Jubilee na tuliunga mkono Rais Kenyatta na deputy wake kwa wakati ile ya campaign, na hii ni serikali yetu. Ni vibaya sana kwamba badala ya kutumia mbinu ambayo inakubalika ya watu kuongeleshwa, ya watu kufanya mipangilio, watu wanafanyiwa vitisho, watu wanatishwa kwamba wataweza kufurushwa. Sisi tunataka kupinga hiyo na kumwambia Bwana Natembeya na Bwana Tobiko ya kwamba hasira inaendelea kupanda. Sisi hatuna furaha kabisa na hasira, na wananchi wetu wengi wanaendelea kupandwa na hasira sana na yale ambayo yanafanyika pale. Ni makosa sana kwamba wanafunzi, wamama na watu wenye hawana hatia tuna mobilize forces yote ya serikali kwenda kufurusha hawa na kwenda kung'oa hawa. Tunataka tutoe ombi kwamba yale ambayo yanaendelea kwa Mau yasimamishwe, na kama kuna mjadala ifanywe kwa njia ya heshima yenye haitapandisha hasira juu na yenye haitatuletea taharuki. Mimi nilifikiri wakati tulisema ya kwamba tumefanya handshake, nilifikiria mambo ya handshake ni kusalimiana na kuleta amani katika nchi. Nafikiri tu watu walisema ya kwamba hii wakati ile, kabla ya handshake kulikuwa na taharuki hapa na pale, lakini inaonekana hii handshake ni njama ya kuweza kuingilia watu wengine, ni njama ya kujaribu kufanyia provocation watu wengine ndio wakasirike, ndio isemekane ni wabaya, ndio isemekane hii watu ndio wanapenda vita ama mambo kama hiyo, na hii si mzuri.
So ni nini inafanyika tu safari moja watu wa kabila fulani wanafurushwa safari moja namna hiyo? So naungana na wenzangu kwamba kukemea vile viongozi ambao wameshikwa, viongozi ambao walichaguliwa na watu kihalali, MCAs ambao wameshikwa leo na wamepigwa na serikali wakisema, na polisi wakisema kwamba wako kazi. Pia hawa MCAs na members of parliament ambao wameshikwa wako kazi, kwa sababu kazi ambayo wako nayo walichaguliwa na raia ili watetee hawa. So kenye naomba serikali ni kwamba lazima stakeholders wote waitwe, wakae chini ili waongelee. Hatuzuii serikali kufanya kazi yao, lakini ile hali ya kwamba watu wengine wanachukuliwa kama tu maumbwa, ile wanapigwa kwa barabara, watu yetu sahii wanalala kwa barabara na watoto na wamama kusalia mabarabara, sio mzuri. So tunaambia serikali kwamba waketi chini, tuketi chini pamoja ili kwamba tukuje na suluhisho.
The former president, Mwai Kibaki, used Raila to remove people from Mau. Now, Raila is using you to remove people from Mau because these are orders. I believe it is from your office. Say something. Don't be used by this man. We know the handshake was meant for peace. Is this now peace? When MCAs are being beaten, when honorable member of parliament is being arrested, molested by fellows who don't respect the law. We are people who respect the law. We are peacemakers, and we can never contradict ourselves. Mr. President, please look at this issue in depth. Don't let people play around in terms of politics. These are Raila politics.